Respect love, respect love. Heshimu mapenzi, heshimu mapenzi, yasikumize, yasiniumize nami,
Hodi mwenye ofisi.
Pita, mlango uko wazi.
Asante kwa kunikaribisha.
Kumbe Maya, yani huwa uishi vituko shoga yangu.
Jamani, kushauri naye ni kituko?
Alikwambia ndani ofisini wetu huwa wanabisha hodi.
Labda kwa sisi wa Afrika, ila kwa wenzetu wazungu kushauri ni jambo la kawaida.
Huko uzunguni shoga yangu, Kiafrika unabishaje hodi?
Ndio unamkuta mume wako yuko na mfanyakazi wamekumbatiana, wanabadilishana mate.
Si ndio vizuri shoga yangu namfumania, utajua kama mume wako anachepuka.
Za hapa lakini kazi inaendeleaje?
Nzuri shoga yangu. Inaenda hivyo hivyo mdogo mdogo.
Vizuri. Nimekuja nikwambie Yuda Chris ameacha kazi.
Kwa nini wakati hajamaliza kazi na umemlipa?
Amesema hawezi kumuona JM anaumia. Alafu na mimi siwezi kuachana naye.
Yeye inamhusu nini wakati unampa kazi ya kujua kama anamuumiza JM?
Sasa tutafanyaje shoga yangu na kazi haijakamilika ujue?
Namfuata huko huko, kama ameshindwa kazi aturudishie pesa yetu.
Vizuri.
Haya, endelea kutega na ili wigi lichana ilikuwa la mteja hilo. Na atanikoma.
Poa. Nakwambia JM ataisoma namba na hata ijua ni namba ipi.
Maya, kama nimechelewa kufika, mimi naomba unisamehe.
Sio kwamba umechelewa kufika.
Ila
Umechelewa kuniambia kama unanipenda. Mimi tayari na mwanaume mwingine anayenipenda. Kama uamini, nikupe namba yake umpigie ndio utaamini.
Naitwa Chris. Watu wengi hupenda kuniita Yuda Chris, ila isipokuwa mtu mmoja tu ana jina lake special. Huyo mtu si mtu mwingine ila Maya. Huwa anapenda kuniita Hani.
Mimi naona unakula ugali kwa picha ya samaki.
unamaanisha mimi nakula kwa macho, si ndio?
Ndiyo, kama umeambiwa jimbo ni la mwenyewe, bado unaendeleza kampeni na uchaguzi umeisha. Kwa nini usionekana unakula kwa macho?
Pengine haikupaswa umuoe Maya, labda utafute mwanamke mwingine uongee naye mfunge ndoa.
Itanibidi nikubaliane na wazo la mama kwamba nitafute mwanamke mwingine atakayenipenda na mimi nitakayempenda, ili tuwe na lengo zuri la kuoana.
Dalove, Dalove, samani. Mbona hai hai hivyo? Nini shida?
Huu mguu mdogo wangu naona naenda kwa Chris.
Vipi, kwema kweli?
Hata sio kwema kabisa mdogo wangu.
Ah, basi nilikuwa nasema hivi, unavoenda mfikishie ujumbe, mwambie kuwa lile swala tulilozungumzia mimi nimemkubalia.
Kuna ujumbe umezungumza na Chris?
Hamna kitu.
Mimi dada yako mdogo wangu. Niambie ujumbe gani umezungumza na Chris?
Wewe achana nalo tu, mbona
Ishu gani umeongea na Chris? Maana yule kijana ana tabia fulani za ujanja ujanja sana. Yule kijana mimi namjua vizuri mdogo wangu. Ni mdanganyifu danganyifu sana yule. Usinifiche mdogo wangu. Kwa hiyo niambie, niweke wazi, mimi ni dada yako.
aliniambia kuwa ni ekti kuwa na mimba Badija.
Mdogo wangu, umefikia huko?
Tapeli hela.
Yaani wewe umekuwa na tabia hizo? Mbona huyu dada kupeleka pabaya mdogo wangu? Mwaje tafutia matatizo naye bado mdogo mdogo wangu. Eh? Kwa nini umefikia huko? Hiyo tabia siitaki. Tena sitaki kuanzia sasa, sitaki kuiona hiyo tabia. Umenisikia? Haya basi sawa, baadaye.
Basi mimi nimekuelewa.
yasikulize, yasinilize nami.
Yaani rafiki yangu, mambo yanazidi kuwa magumu.
Mimi mbona naona hakuna ugumu wowote.
Ndio yanaendelea kuwa marahisi. Urahisi utoke wapi? Na JM katoka sasa hivi kuongea na Chris, imemvunja moyo kabisa kwa Maya. Ninavyomuona JM kwa sasa anaendelea kubadili mawazo. Kitendo cha kukutana na Chris kimemvunja moyo kabisa.
Yale ni maneno tu shoga yangu, wala yasimvunje moyo. Ninasema hivyo kwa sababu nimetoka kuongea na Chris. Nimemuonya na nimemkanya aachane na huo mchezo aliokuwa akicheza. Amekubali na ameahidi kujitoa kwenye huo mchezo, na ameahidi kuongea na Maya kumshauri aachane na jambo la kusitisha kisasi.
Mimi nina wazo.
Una wazo gani mzazi mwenzangu?
Tuwaite JM na Maya tuongee nao, waache walichokuwa wanakifanya. Mimi naona mwisho wake utakuwa mbaya. Mnavyomuona JM kwa sasa anaendelea kubadili mawazo.
Uko sahihi kabisa kwa wazo lako, lakini hatutajenga kwa Maya, ndio tutabomoa kabisa. Kumbuka Maya kwa sasa ana chuki na JM, na hapo hapo Maya akishajua siri yake imefichuka, tunaweza tukawaita hapa. Akakataa akasema kwamba yeye mchumba wake sio Chris waliokuwa wakiigiza naye, ana mchumba mwingine tofauti na Chris.
Lakini vipi kuhusu mwanangu? Nisimwambie kuwa Chris sio mpenzi wa Maya, walikuwa wanamchezea mchezo?
Hapo ndo utabomoa kabisa, tena utaharibu. Kitendo cha JM kujua kwamba walikuwa wanamchezea mchezo kitamsababishia chuki kubwa, kila mmoja atamchukia mwenzake. Mwisho wa siku ndio tutabomoa kabisa. Mimi naona hili swala tumwachie Chris na imani atafanikisha, lakini tukiliingilia sisi wazazi tutaharibu kabisa.
Nimekuelewa, acha tusubiri, lakini iwe hivyo tunavyowaza.
Chris,
Naam love, karibu.
kwa nini umeamua kuvunja mkataba na kazi hujamaliza?
Hiyo ndo salamu.
Salamu ni chakula, useme utashiba.
Salamu ni amani love.
Basi mimi hiyo amani sihitaji.
Kuona hitaji nataka vita.
Tena zaidi ya Ukraine na Urusi.
Basi tagopa kukaa kati ya Zelensky na Putin.
Nitakuwa Putin.
Basi anisha hiyo vita mama, nikusikiliza.
Kumbe umekusudia tugombane?
Mkataba sijavunja, isipokuwa nimetimiza kama nilivyokuwa nimeagizwa.
Umetimizaje na wakati umekataa kuendelea?
Kazi niliyokuwa nimepewa ni kujifanya mpenzi wa Maya kwa lengo la kuumiza JM, na tayari nishaimaliza. Kuna kazi gani nyingine tena mnayotaka?
Kuendelea kumuumiza JM zaidi na zaidi.
Mimi sioni faida yake. Na isitoshe, tayari mama yake shajua.
Mamake Maya amejua.
Ndiyo kwamba mimi naenda wavurugaji.
Mimi na wewe?
Ndiyo, ila hataki Maya ajue. Ndio na ametuomba tumshauri Maya aachane na habari za kulipiza kisasi. Kwani anaamini hicho kitu kitazidi kumuumiza Maya mwenyewe zaidi na zaidi.
Nitajaribu japo namuona Maya bado ana hasira.
Kumbuka Waswahili walisema kinyozi hajinyoi. Kinachotakiwa hapo ni wewe kwenda kumshauri Maya.
Usisahau mimi mtu mzima na utu uzima dawa.
Mtu mzima wewe, ungekuwa mtu mzima ndio ushaanza kunisalimia.
Haya, marahaba, shikamoo.
Respect love, respect love, heshimu mapenzi, heshimu mapenzi, yasikuumize, yasiniumize na mimi. Respect love, respect love, heshimu mapenzi, heshimu mapenzi, yasikulize, yasinilize na mimi.